Begin here, eh?
Hii ni Present Truth Loudcry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Wapendwa, karibuni sana. Nachukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha wote ambao mnafuatilia kwenye channel zetu za Wana Matengenezo nchini Kenya, Biblia Nuru ya Dunia, Present Truth Loudcry Ministry TV pamoja na channel zingine. Pia tuko kwenye Facebook Live, TikTok Live. Karibuni sana. Jina la Mungu litukuzwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda tangia tulipokuwa hapa na ametujalia nafasi nyingine tena. Leo kwenye studio zetu tuko na wageni ambao Mungu amewajalia safari ndefu na tumeweza kufika tena kwa sababu ya kusikiliza mengi ambayo Mungu anatenda. Pamoja nami kwenye studio ni watumishi wa Mungu ambao wametoka katika maeneo ya Mombasa. Mimi ni Pastor Frank Onyango, mnanifahamu kwa wale ambao hamnijui, mojawapo wa wachungaji na wahudumu ama watumishi kwenye makanisa ya Wana Matengenezo nchini Kenya. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Niwasalamie tu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Asante sana. Pia nawe, pia nawe.
Wapendwa, tuko hapa kwenye studio zetu pamoja na Pastor Chai, nafikiri mnamfahamu.
Kabisa.
Pastor Chai, hebu zungumza kidogo, watu wamefurahia kusikia sauti yako kwanza.
Kadhaa najua mahali walipo wamefurahi. Wamefurahi. Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru kama mlivyoambiwa, mimi ni Pastor Chai, nimekuwa hapa katika studio hizi.
Naam. Naam.
Hivi sasa ni sehemu mara yangu ya pili kuwa hapa.
Naam.
Na natumai tutaongea mengi.
Kabisa.
Tutaongea mengi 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 sana, so usibanduke mahali ulipo.
Amina, amina.
Asante sana.
Wapendwa, leo tumetembelewa na mchungaji ambaye amehudumu miaka nyingi sana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Ni mahali ambapo wanaketi hata siwezi kuketi, kiatu chake siwezi kuvaa. Ni mhubiri wa miaka nyingi. Mtumishi Mwavita, karibu sana.
Asante sana.
Salamia watu kwa kifupi hivi.
Wapendwa, na wasalimu nyote kwa amani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Nina furaha kuwa katika studio hii siku ya leo ili kuweza angalau kusemezana nanyi wenye ambao kwamba tunaonana kwenye mitandao. Nina furaha kuu kuweza kuwa pamoja nanyi katika siku ya leo. Hivyo karibuni sana, kwa maana mengi tutaweza kusemezana katika masaa ya sasa.
Kabisa.
Rasmi jina langu mimi naitwa Godfrey Mwauda, lakini lile jina la shughuli kamili ambalo nalofahamika kwalo naitwaga Mwavita.
Naam. Amina, amina.
Mavita.
Yes,
Mwavita, zamani hizo tukisikia jina Mwavita watu walikuwa wanatetemeka sana.
Piga
kabisa.
Kazi ambayo nimefanya ni kubwa.
vita, vita vya Yesu.
Mimi nashukuru Mungu sana.
Kabisa.
Kwa hivyo Pastor Chai, Pastor Mwavita, karibuni sana,
Naam.
Asante.
na wale ambao mnatufuatilia tunawapenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Pengine kabla tujaanza shughuli zozote hapa, Pastor Chai, mimi naomba uweze kutufungulia kwa ombi.
Naam. Wacha tuombe mahali popote mlipo ili tuweze kuanza shughuli hii rasmi.
Omba tu. Naam. Amina.
Baba na Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tunakuja mbele za uso wako kwa shukurani kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu, kwa sababu ya nafasi ya uhai ambayo umetupa na wokovu pia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tunakutukuza jina lako na tunasema jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe milele na hata milele.
Amina.
Tunajikabidhi kwako mikononi kwa njia ya kipekee hivi sasa tunapoenda hewani kwa minajili ya neno lako takatifu. Tunaomba Baba ukaweze kutuongoza na hekima kutoka juu mbinguni iwe ndani yetu, ili maneno yatakayotoka hapa yasiwe tu ni mawazo yetu, bali uwe Bwana wewe mwenyewe umeweza kuyatakasa mawazo hayo na yakuletea utukufu jina lako. Bariki hapa tulipo wakati huu Baba, na pia ubariki na wote wanaosikiliza majumbani, mahali popote, hata kwa maofisi, wengine wakiwa njiani kwa magari, kila mahali watu wako walipo wakisikiliza sauti hii. Hebu Bwana sauti hizi ukaweze Baba kuzipa nguvu ili zikaweze kuleta badiliko mioyoni mwa watu wako, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tunaomba na kuamini.
Amina.
Asante.
Amina sana, amina sana watumishi wa Mungu. Wapendwa, kama vile ambavyo tumekuwa Kama vile ambavyo tunasema ni ya kwamba leo tuko na mchungaji mtumishi wa Mungu Mwavita, na tungependa kusema mengi. Kwanza leo tuko na awamu mbili, tuko na sessions mbili. Watu wamesubiri sana kitabu Pastor Chai.
Hiyo nakwambia nitasema tu.
Naam, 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 naam.
Nitasema mambo ni mazuri.
Maana hiyo ndio sababu nyingine tena tumekutanika.
Kabisa, mambo ni mazuri.
Kwa hivyo amina, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda.
Nimefika studio. Amen. Amen. Amen.
Na niseme ya kwamba watu wengi zaidi wanaendelea kufunguka macho, na tunashukuru Mungu pia kwa sababu ya mitandao, na watu wengi wanaendelea kupata ushuhuda mbalimbali, na leo pia tumejaliwa nafasi ya kuwa pamoja na Mwavita, mhubiri wa miaka nyingi. Atatupa ushuhuda, alianzia wapi, ametoka wapi, anaelekea wapi, na ni kitu gani haswa kimemfanya yeye aweze kuamua kutoka na kuachana na mfumo wa GCSD. Kuna pia kusema kabla tujampatia, maana uwanja leo utakuwa ni wake.
Nafikiri ndugu yetu ni kwa sasa ni mgeni wetu rasmi katika studio hizi kwa kipindi hiki.
Naam.
Kwa hivyo mimi kwa sasa nafikiri tungempa nafasi kwa moyo mweupe na Mungu amuongoze ili ushuhuda huu ukaweze kugusa watu wengi kwa kuwavuta kwa Kristo Yesu.
Amina, amina, amina.
Amen.
Sasa Pastor Mwavita, mtumishi wa Mungu, wacha nikusalimie tena.
Naam. Yes.
Unajua, Mungu akubariki sana.
Karibu sana my brother.
Karibu sana.
Amen, amen, amen.
Karibu sana.
Watu wanataka kusikiza, maana unajua tumeweka thumbnail, tukaweka picha, inavutia watu sana.
Yeah.
Ushuhuda wa Pastor Mwavita, kwa nini ameamua kuachana na GCSDA.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze sasa, uwanja ni wako, unaweza taka mahali vile Mungu atakavyokuelekeza, ili kwamba watu waweze kukusikiliza na waweze kuelewa.
Kabisa kabisa.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Kamera hii ni yako hapo.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia fursa hii ili hatimaye nikaweze kusemezana nanyi kwa mara nyingine.
Naam.
Ninamshukuru Mungu zaidi kwa maana kama sio uwezo wa kwake, kwa hakika tusingelifikia hapa tumefika siku ya leo. Tumesafiri mbali na hatimaye Mungu ametulinda na ametufikisha katika studio hii na tunasemezana nanyi.
Amina.
Mimi kama vile nilivyotangulia kuambieni ya kwamba rasmi jina langu naitwa Godfrey Mwauda, na lile ambalo linalofahamika kwalo ni Mwalimu Mwavita.
Naam, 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 naam.
Mwavita huyu amezaliwa katika wilaya ya Taita Taveta,
Naam, naam.
Pwani huko.
siku hizi pwani huko, na amekulia katika Taita Taveta na akasomea katika Taita Taveta na hatimaye akaweza kutoka na kuelekea sehemu za pwani kule Malindi.
Aha.
Huko ndiko alikojiendeleza na masomo ya kujifundisha ama taaluma za kikazi.
Aha.
Na huko nilikaa kwa muda wa takriban miaka 4 nikiwa niko huko. Mungu alinijalia nikawa nimesomea kozi ya mambo na hotel management, nikajifunza pia foreign languages na nikaanza kuzifanyia shughuli.
Aha. Aha.
Lakini baada ya kuzifanyia hizo shughuli, ikawa ni ya kwamba siku moja mimi nilikuwa ni mtu mwenye ambaye napenda mambo ya Mungu.
Aha.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu mimi nimezaliwa katika familia ya Ukristo. Ukristo ambao baba yangu, mama yangu wamekuwa ni Wakristo kamili wa dhehebu ama wa kanisa la Catholic.
Aha.
Okay.
Sasa tunapokuwa tumekuzwa katika jamii yenye ambayo inamjua Mungu, mama yangu japokuwa baba yangu ijapokuwa walikuwa ni waumini wa Catholic, maombi waliokuwa wanaomba walikuwa wanaomba maombi kama ya walokole ama kama ya watu wenye ambao wameokoka.
Aha.
Hivyo hiyo ilinivutia sana, na kama mtoto mdogo ama kama watoto wadogo kwa mama yetu tuliweza kukua katika hali yenye ambayo tunampenda Mungu tu sana.
Ya nidhamu.
Na ndiposa hata nilipotoka nyumbani nikaelekea sehemu za Malindi, niliendelea bado moyo wangu ukiwa bado uko kwenye misingi yenye ambayo ni kupenda imani.
Amina.
Jambo lenye ambalo lilinifanya nikaendelea na uimbaji katika kanisa. So nilikuwa mwanakwaya wa kanisa lakini la Catholic kule sehemu za Malindi.
Catholic. Aha. Okay, okay.
Tuliimba mpaka tukaenda kwa mashindano kule Mombasa. By the way, malengo yangu mimi Katika Catholic ni kanisa nililokuwa nimelipenda sana. Na hata nilikuwa mawazo yangu yalikuwa pengine ningelikuwa hata nimeenda seminari ama kwenye hizi, yes, ningelikuwa leo mimi ni father fulani,
Uwe father
Ndio.
kwa sababu nilikuwa ninalipenda sana. Lakini wakati wenye ambapo nilipokuwa bado niko nyumbani, dada zangu wakubwa waliotangulia walikuwa wametoka wakaenda mjini baada ya kumaliza masomo yao.
Na.
Na walipoenda mjini wakifanya shughuli kule mjini, waliweza kuwa na wakakuta mikutano ikifanywa, hii mikutano ya faragha, hii mikutano ya viwanjani, si faragha, ikifanywa na hususan huyu mhubiri mwenye ambaye mwingine tunamfahamu tu sana, anayeitwa huyu wa Redeemed.
evangelism.
Oh, Gitonga.
Gitonga.
Kuna huyu mwingine wa Bamburi pale Pakistan,
Pa nini Pastor Lai.
Lai.
Pastor Lai.
Pastor Lai.
Sasa dada zangu walipenda sana na walivutiwa na hatimaye wakaokoka katika ile sehemu. Wakatoka Catholic wakaokoka, wakaingia katika Redeemed. So nilipenda venye walipokuwa wanaomba, venye walipokuwa wanafanya praise and worship. Sasa mimi kwa sababu ni ndugu ya mdogo, mimi nikawa nafuata nyuma, nafuata nyuma.
Akaingia JCC.
So ikaenda hivyo wakati tulipokuwa Malindi, maana walikuwa wanaishi Mombasa wao. So walikuwa wakitutembelea Malindi, wanapokuja wanaenda, wanapokuja wanaenda Redeemed.
Aha. Aha.
Sasa mimi pia nikavutiwa, na mimi pia nikaamua kuokoka.
Ah. Aha.
So nilipookoka kule Redeemed, watu wanapenda sana mambo na ndoto, maono, nimeonyeshwa hivi. So unaenda mchungaji anakuombea, alafu anakuombea nimeonyeshwa hivi, nimeonyeshwa. So watu kule wamekuzwa katika hali ambayo ni ndoto na maono. Sasa mimi nami nikawa pia nimeingia katika huo
System
Ah.
hiyo system pia na ya ndoto na maono.
ya ndoto na maono.
Pia napenda nami pia mchungaji akiomba anaambia hata mimi pia ameona nini.
Okay.
Umeona?
Ah, okay.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mimi haikuwahi kuwa hata siku moja huyo mchungaji hakuwahi ona chochote kwangu. So mchungaji huyu hakuwahi ona chochote kwangu, licha ya kwamba maombi yalikuwa yanaenda, lakini hakuwahi ona chochote kwangu.
Okay.
Aliona kwa wengine.
Aliona kwa wengine, lakini kwangu mimi hapana.
Na haikukupatia wasiwasi?
Sasa haikunitia wasiwasi. Sasa siku moja nikatoka Malindi nikaelekea Mombasa, na nilikuwa nakuja nyumbani kabisa Voi.
Naam.
Sasa ikawa nipitie kwa dada zangu, nikawakuta kule Mombasa.
Naam.
Nilipokuta nilikuwa nikae siku tatu, alafu ni hiyo siku ya nne nifululizishe safari ya kuelekea Voi.
Naam.
So nilipokuwa niko pale, dada zangu kawaida desturi yao wanapenda kwenda kwa Morning Glory Redeemed.
Aha.
Sasa nami nikaona ni vyema niweze kuandamana nao hiyo siku, angalau asubuhi tuende kwa pamoja.
Aha.
Nilifurahia kwa kweli kwa sababu nimefika kwa dada zangu na wanapenda neno kama vile mimi mwenyewe nipendavyo hilo neno. Jambo lililofanyika ni kwamba ilikuwa tunalala Likoni. Sasa asubuhi ile saa 10 ndo tunatoka tuvuke ili tuende kwa Morning Glory.
Mhm.
Ilipo timu mwendo wa saa 9 usiku, nikashtuka katika usingizi. Niliposhtuka katika usingizi nikasikia nimeumwa, nimebanwa hapa.
Aha. Sehemu tumbo hapa chini.
Tumbo hapo kwa kitovu hapa chini. Siwezi kuinama, yani siwezi kuinuka, ninainama.
Kuinuka.
Nikashindwa ni kitu gani hiki ambacho kimenishika. Kilinibana na kilikuwa na uchungu tu sana kiasi cha kwamba yule ambaye nilikuwa naye, ambaye alikuwa ni rafiki ama jirani au ndugu ambao walikuwa wanashiriki pamoja na sister zangu kwa kanisa, ikabidi sasa tutoke kule tuteremke tuvuke feri tuende kwa Morning Glory.
Aha, aha.
Nilipofika feri nilisikia ninaumwa zaidi kiasi cha kwamba nilipokuwa ndani ya feri hata niliwaza kuona sasa hii maumivu yamekuwa mengi zaidi. Nikafikiria hata sasa hata hapa hii vile ninavyoumwa, si mtu anaweza amua tu hata ajirushe tu hii story ishe. Kilichotokea kwa ghafla, nilianza kutapika. Nilitapika kwa feri na nikatapika na nikatapika, sijui nini nilitapika. Wakati ambapo nilipomaliza kutapika tukavuka tukaenda mpaka Morning Glory. Kwa kukatiza tu hii story ni ya kwamba tulipofika kwa Morning Glory nilikuwa bado nikaombewa pale, lakini sasa tumbo inanguruma, nikapewa maziwa fresh nikakunywa. Nikarudi kwa nyumba, kwa dada zangu, nikawa nimeshinda chini. Hiyo siku ilikuwa ni Jumapili, sikuweza kwenda kanisani, na ikabidi sasa nilishinda chini mpaka Jumatatu asubuhi, mwendo wa saa 8 mchana, Monday.
Nimeshindwa, yani ninaumwa. Na vile nilivomit sasa kule kustrain kwa sababu ya kuvomit nikawa niko na maumivu mengi sana. Ilipofika saa 8 dada zangu wakaamua sasa maombi itabidi tuongeze na kwenda hospitali. So hatua ikachukuliwa, nikapelekwa hospitali, japo imani yangu ilikuwa ni kwamba maombi yataniponya.
Ponya.
So nilipelekwa hospitali, nikarudi. Baada ya kurudi ripoti za hospitali zilikuwa mbaya. Niliambiwa huyu jamaa hii ni appendix, anastahili afanywe operation, na operation inagharimu 15,000.
Operation.
Enzi hizo 15,000 ni kama
Was a lot of money.
Zilikuwa pesa mingi.
150,000 sasa hivi, pesa mingi tu.
Naam, naam, naam.
Sasa ikawa ni changamoto kwangu. Walipowasiliana na ndugu yangu Malindi mkubwa, ndugu yangu akamwambia, huyu jamaa msiruhusu afanyie operation, mrudisheni Malindi. Sasa wakati walipokuwa wameenda, maana singeweza kurudi vile ninaumwa, singeweza kurudi kwa, wangeweza kunipakia kwa basi niende, maana ninaumwa. So ilibidi nikae at least maumivu yatulie ndio nirudishe Malindi. Kilichofanyika pale ni kwamba baada ya maombi ndio sasa nirudi nyumbani. Baada ya maombi kupokea ile ripoti mbaya, nilipofika nyumbani ikawa sasa ni ya kwamba nangoja nipate afueni ndio niende Malindi. Ikawa ni ya kwamba sasa ule muda nikapata afueni kweli. Sasa nikapitia, kulikuwa kuna Biblia, nikasoma kitabu cha Danieli. Danieli sura ni ya 2 inazungumzia, tunaelewa, inazungumzia mambo na ndoto. Sasa nilitamani niweze kuelewa hii ndoto, maana tunapenda ndoto. Sasa nikatamani hii ndoto angalau nielewe, lakini nikakosa mtu ambaye ndio kuweza kunitafsiria.
Tafsiria.
Sasa hapo nikabaki tu nikiwa hivyo.
Naam.
Miezi miwili baadaye nilipopata afueni na nikaenda nyumbani. By the way, nilipoombewa sikufanyiwa operation hadi leo.
Amen.
So nilipata uponyaji.
Amen.
So nikawa niko na nguvu kiasi cha kwamba Bwana amenitendea.
Amen.
So hakuna mtu mwenye ambaye angalinitoa katika ushirika wangu katika Redeemed kwa sababu ya kile Mungu amenifanyia.
Okay, okay.
So nilipopona mimi na nilipokuja nyumbani, nikafika nyumbani, ilikuwa ni likizo ya shule zimefungwa, so watu wako manyumbani kwa likizo. Kukawa nikaona mkutano, bango limewekwa pale la watu wanakaribishwa kwa mkutano wa Injili utakaokuweko wa wiki moja. Na kwenye lile bango wakawa wamesema kutakuwa pia na filamu.
Aha.
Sasa unajua mashambani watu wanapenda sana filamu, watu
Kabisa.
Navutia.
wanapenda sana kuona sinema, vitu kama hizo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Sheikh, hiyo ilikuwa ni mwaka wa 96.
1996.
1996.
Sasa sio 96 wewe ulikuwa wapi?
Wewe endelea tu.
Nilikuwa mdogo japo sio, nilikuwa bado wakati sikuwa, nilikuwa bado kijana tu.
Kabisa.
So huo muda ndo baada ya kwamba tumekuta huo mkutano tukafurahishwa sana, tukashikana mimi na kazi zangu tukawa tunaenda kila siku. Sasa mkutano ukawa unaanza kila saa 12 jioni.
Naam.
Gospel, then baada ya gospel prophecy.
Aha.
Sasa filamu yenye ambayo ilikuwa inaonyeshwa ni zile slides, lakini tulizipenda kwa sababu sasa lile ambalo lilinifurahisha kabisa nikakuta ni slides zenye ambazo zinazungumzia habari za Danieli sura ya 2. Niliweza kuwa na hamu ya kupata kujua, unajua mwisho wa hilo somo hakuna mtu alonilazimisha nibatizwe.
Aha, aha.
Maana ambaye angenitoa Redeemed hangekuwepo kulingana na kile Mungu alikuwa
Kabisa.
Amekufanyia.
amenifanyia. Lakini nilipoona jinsi vile ukweli ulivyo elezewa kwa Danieli sura ya 2:7 mpaka Ufunuo 12, 13, 17, sikuwa na sababu ya kuweza kukataa ubatizo. Niliweza kubatizwa na nikawa muumini wa kanisa la Kiadventista
SDA.
Amen.
SDA 1996.
1996 hiyo. Aha. Historia nzuri.
So nilipo hiyo likizo ilipoisha pale, mimi nikatoka nikaenda zangu nikarudi Malindi.
Aha.
Niliporudi Malindi, changamoto sasa ya kule Malindi ni kwamba kanisa likawa liko mbali, silijui, maana ni nyumbani ndo nimebatiziwa. So nilikaa kwa muda kama miezi 3, 4, 5 hivi, sijajua wapi kwa kwenda, sijaona yeyote wa kuweza kuni. So nikawa naamuka siku ya Sabato, nashinda tu zangu nyumbani, nashinda, sina mwelekeo, maana sasa nitafanya nini? Lakini mwisho wa siku nikaja nikakuta tena bango nyingine pale Malindi, sehemu za Chinjioni, bango iliyokuwa inasema Ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili wenye ambao utakuwa na mhadhara
Aha.
Hapo Malindi.
hapa Malindi. Sasa kutakuwa na mhadhara
Malindi.
Mhm.
mhadhara baina ya Waislamu na Wakristo.
Na Wakristo.
Nikikurudisha nyuma kiasi, mimi nilikuwa nimepata fursa, Biblia nilikuwa nimesoma New Testament, nilikuwa nimesoma yote.
Aha. Aha.
So mimi kwa sababu ya kukuzwa kwenye msingi ya Ukristo nilikuwa najua kwamba Biblia ya ukweli inasema hivi, na mtu akijaribu kutafsiri tofauti nitamuelewa tu.
Mm.
So Waislamu, walimu wa Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu wali mwaka wa 97 sasa.
Unaweza kumbuka mwaka? Ah. Ah.
Mwaka wa 97 sasa.
Mm.
So walimu wa Kiislamu kina Mazingi walikuwa wanakuja mwaka huo, walitangaza kule walisilimisha Wakristo 1200
Malindi.
East Africa.
Oh, East Africa.
East Africa miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Mm.
Miongoni mwao walikuwa wanasema walibatiza wachungaji, wengine wakiwemo ni washiriki wa Kisabato, walislimishwa.
Wasilimisha.
So kulingana na hoja walizokuwa wanazifundisha kuhusiana na kifo cha Yesu, nilijua tu hapa huu ni uongo na vile wanavyotafsiri Biblia.
Mm.
Maana Biblia inakubaliana na kifo cha Yesu, lakini vile wanavyojaribu wao wanajaribu kupota, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuweza kujadiliana nao, sina vifaa na siwezi kujadiliana nao hivi hivi ana kwa ana.
Mm. Kuna vifaa. Mm.
Sasa mkutano ule ulipoanza, nikawa na hamu sana, kwa sababu niliweza kunukuu maaya yenye ambayo yalikuwa machache ambayo yalinukuliwa na baadhi ya walimu, na baadhi ya walimu ambao kwamba waliokuwepo enzi hiyo waliokuwa wamekuja walikuwa ni walimu wenye ambao ni wazuri sana ambao nilijifunza kwao.
No.
Wa kwanza alikuwa ni Pastor Oscar Osindo, wa pili alikuwa ni marehemu John Sulubu Toya,
Aha.
Mm.
John Sulubu Toya.
John Pastor Toe.
Pastor Toya.
Mm.
Aha, aha.
Amefundishwa na wazee jamani.
Na watatu alikuwa ni Abdulatif.
Mm.
Abdulatif.
Mm.
Abdulatif.
Aha.
Sasa hao walipofanya ule mkutano na zile aya zilikuwa mbili tatu, zilinipendeza sana nikazinukuu.
Mm. Mzee Alex.
Na nilipozinukuu nikapenda sana kuweza angalau siku moja kuweza kukabiliana na wao. Muda ulienda takriban muda wa miaka miwili mitatu hivi, kukaletwa tena mkutano mwingine wa Kiislamu. Ulipokuja madhara, ulipokuja sasa huo ukaja kwa mfumo wa majadiliano, si mhadhara tena.
Muhadhara.
Mm.
Waliokuja hali kadhalika ni Pastor Oscar Osindo akiwa kama chairman, Abdulatif na shekhe mmoja pale mahali tunamwitaga ustadh au mwalimu Emmanuel Kamango. Siku hizi yeye ni mchungaji kule sehemu za Watamu kule, ni mchungaji sehemu za Madera.
Mm. Mm. Yule wa Watamu. Mm. Yeah. Mm.
So mkutano ule ulifana sana vile vile na ulinijenga zaidi, na nikanukuu, nikaendelea kunukuu zaidi maandiko.
Mm.
Sasa ikawa ni kwamba walipoondoka, ikawa sasa kibarua ni kwetu. Hawa jamaa tutakabiliana na hizo hoja nao kwa vipi sasa?
Maana wale wameenda.
Wale wameenda. Sasa tutajadiliana nao vipi?
Uh-huh.
Okay.
Nakwambia kile kilichofanyika ni hiki. Tulishikana jamaa wawili na tukaweza kusema sasa wacha tumuulize Mungu. Nilikuwa naamini maombi na maombi ya mfungo yalikuwa yanafanya.
Mm.
Tulikuwa na so tulifunga siku 7.
Wa?
Kwa tulikuwa tunakula wana mili mchana peke yake.
Mm.
Unakula mchana mpaka kesho mchana, siku 7.
Mpaka mchana. Mm.
Lengo na madhumuni tulikuwa tunaomba kwa ajili ya hii huduma yenye ambayo kwamba tulikuwa hatujui itafika wapi.
Mm.
Aha.
Alafu hoja ya pili ni ya kwamba Mungu akaweze kutufungulia njia ili kila mtu akaweze kuwa na nafasi yenye ambayo kwamba inaweza kumwezesha akaweze kumfanyia Mungu kazi.
Mm. Mm.
Unajua la kushangaza ndugu yangu, ilipofika siku ya tano mimi nikapokea barua kutoka Mombasa jioni, kutoka kwa dada zangu.
Ndio. Ndio.
Wananiambia njoo huku Mombasa, tayari tunataka uingie college hapa ujifundishe kozi fulani, kozi fulani, achana na hizo ushamaliza za mambo za foreign language, ushamaliza tourism, ushamaliza, sawa, acha njoo uchukue hii.
Ah, ah.
Nikatoka. Nilifurahi kwa sababu kumbuka ni siku ya ngapi? Ya 5 ya mambo ya mfungo.
Ya maombi.
Na tulikuwa tumesema tunafunga siku ngapi?
Sawa.
7. Siku hiyo hiyo jioni mimi ninapata barua, siku hiyo hiyo jioni yule mwenzangu alikuwa ametuma application kwa Teachers College.
Ah.
Barua yake ikaja.
Ala.
Wow.
Akaipata naye.
Mungu anajibu maombi.
Anatakana afanye nini?
Ndani ya siku hizo hizo.
Ndani ya Yesu. Sasa changamoto ni kwetu.
Ah.
Je, tutamaliza na mfungo ama tutafungua?
Mfungo.
Ama mtaendelea na mambo yenu.
Lakini kwa uaminifu, yes, lakini kwa uaminifu tukasema pana.
Ni wabando.
Sasa hizi siku mbili zimebaki ni za kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ametutendea.
Mm. Mm.
Na tukamaliza. Tulipomaliza baada ya hizo mimi nikaenda Mombasa.
Nilipokuja Mombasa na yule akaenda zake college. Nilipokuja Mombasa tunga pale dada zangu wanakaa, Waislamu wanamaliza madhara pale hiyo siku. Nikatamani sana mwanzo nasikia nijadili nao kwa sababu nasikia nimejaa nguvu na siasa nijadili nao. Nilipoenda kwao nataka, wakasema tumemaliza mkutano mpaka wiki ijayo tunaenda sehemu zingine, kwa hivyo tufuate huko. Tukaanza kupatana nao. Niliandamana nao wiki hiyo, wiki nyingine, wiki nyingine. Nilianza nikiwa peke yangu. Tulienda kwa wiki 9. Na baada ya wiki 9 hapa na pale nilianza peke yangu, na tulipomalizia wiki ya 9 tulikuwa Mungu alikuwa amejiletea watu 11.
Wow.
Na miongoni mwa wale watu 11 wengine wamo leo hata ni wachungaji, kwa sababu waliweza kuingia katika hiyo line na wakaenda, na sasa
Kaendelea.
ni wachungaji, wameendelea na uchungaji, na wengine wako wanaendelea kufanya kazi ya
Wameendelea na uchungaji.
Kazi ya Mungu.
Mungu vile wanavyoongozwa wapo. So tangu wakati huo, baada ya kumaliza hiyo hizo wiki 9, kukapangwa sasa mhadhara Mikindani, mhadhara wa kwanza wetu sisi wa Kristo, ambao sasa ni sisi ndo tunapanga, sisi ndo
Tumealika.
tunaalika ndugu zetu Waislamu wakuje, sisi ndo tumealika mhadhara.
Naam, naam, naam.
Nakwambia huo mhadhara tuliupenda. Nataka upate kuona kwamba unajua tulikuwa hatuna means za kusafiria. Mimi nilikuwa nakaa Magongo na mhadhara ni Mikindani.
Aha. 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 Mikindani.
Mikindani. Tulikuwa tuna trek kutoka Magongo tunaenda mpaka Mikindani.
Naam.
Ninatoka college jioni saa 11, tuna trek mpaka Mikindani. Saa 12 tuko pale na tunapandisha mada. Nasikia raha kwa sababu nashika nini? Mic.
Na wale mlikuwa mnafunga na wao.
Na tulikuwa hao na Mombasa sasa, ambao yule nilifunga naye alienda Teachers College.
Aha, ule alienda.
Mimi nikaja Mombasa. Sasa nilipokuta wale Waislamu wakijadili kwenye madhara, nikaenda nao wiki 9, wale ambao waliweza kupatikana 11 miongoni mwao walibatizwa, na baada ya kubatizwa tukaendelea na kuhadhiri.
Naam.
So ikawa imependeza sana, na tukawa watu, Mungu akawa analeta watu kupitia kwa hiyo njia. Mwaka ilipofika mwaka wa 2000 na mwaka 2000 kamili.
The year 2000.
Yes, mwaka 2000 kamili.
Naam.
Tukiwa tumemaliza hiyo mkutano wa Mikindani. Pastor Oscar Osindo akawa, unajua yeye alikuwa anapenda sana hii huduma na aliipromote sana na alitusupport sana, alitushika mkono sana, hata Mungu azidi kumtia nguvu mahali alipo, kwa sababu amefanya kazi kubwa.
Sana namkumbuka enzi hizo. Sana. Amina, amina. Amina. Sana.
Huyu bwana tuliweza kutembea naye kutoka tulianzia alikuwa amepanga msururu wa mhadhara Nanyuki, Nakuru na Kitale. Sasa tukaanzia na Majengo kule Mombasa, mhadhara wa kwanza. Wa pili uliofuata tukaingia Mariakani, wa tatu tukaingia Nanyuki, wa nne tukaingia Nakuru, wa tano tukaingia Mumias, wa sita Bungoma, wa saba 2000 November.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Tumia hii ndio sauti isiwe chini sana.
Oh. Sasa.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000.
Acha nikuwekee vizuri.
2000.
2000 November December.
Naam.
Sasa
Sasa unaona ule mkutano wa Mariakani. Mkifanya.
ndio.
Ilikuwa pale Mariakani second.
Wewe sasa.
Nilikuja hiyo siku, nilitoroka shule.
Ndio.
Nikakuja hiyo muhadhara. Mimi na rafiki yangu mwingine anaitwa Hamza Kaeri,
Nimekumbuka.
Ndio.
tulitoroka wote.
Ndio.
Tukakuja wakati mzee Alex alihubiri hiyo siku.
Ndio, ndio. Ya Plateau.
Abdul Latif. I was there.
Barikiwa sana.
Yeah, I was there.
So tulipomaliza ule mkutano, Osindo akasema kwa sababu tunakimbilia mkutano na Nanyuki, mimi na mzee mmoja wa huyo nitambana kwa sababu za siwezi kumtaja kwa jina, lakini mshiriki wa Kizingo, akasema ni kwamba tuweze kutangulia kwenda Nanyuki hiyo siku ya Alhamisi ili tufike Ijumaa, Sabato tufungue kule, tutahamasisha watu na mkutano. So sisi tukatangulia Nanyuki.
Naam, naam.
So tulipofika pale Nanyuki, mkutano tukafanya mkutano mzuri, hiyo mfululizo wa mkutano wa mwisho tulifanya Kitale, ambao ilikuwa ni ya mwaka mpya, wakati sasa Pastor Oscar Osindo akawa ametuaga anaenda zake Uingereza kwa masomo. So tukabaki sisi yatima, tukabaki bila baba ambaye
Naam, naam.
Alikuwa mlezi.
alikuwa anatuangalia mlezi.
Lazima sasa mpambane.
Lazima tupambane sasa.
Aha.
So tukapambana, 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 lakini Mungu alikuwa pamoja nasi, naye pia hakuweza kutusahau, aliweza kuendelea kuwa pamoja nasi. Mwaka wa 2001 nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani, Kukawa kuna mwaliko wa mkutano ulikuwa umeandaliwa na kanisa la Wundanyi kule kwetu Wundanyi.
Undani.
Sasa waliokuwa wamealikwa alikuwa ni, samahani kwa leo, ni marehemu Ustadh Ndundi.
Naam, naam.
Yeye alikuwa amealikwa na mmoja alikuwa anaitwa Yakobo Samuel, lakini sasa wakatoa excuse wakasema wao wanasafiri. Yakobo akasema anaenda zao Hispania, na Ndundi naye akasema yeye atakuwa committed somewhere.
Patikana na dharura.
Na so wakaniomba mimi niwakilishe kwenye mkutano. So nilipofika, nami nilipokuwa niko pale nilikuwa nalia, nasema maana kwetu injili haijaingia. Kwetu Taita, Wataita si wengi wa Adventista, injili haijaingia. So nikawa nalia, nitapata wapi vyombo mimi niingie huko nipeleke ujumbe? Maana mwito, nasikia mwito, nipeleke ujumbe, nihubiri. Mungu anasikiaga na Mungu anajibu kabla.
Amen.
Wakati nilipoenda, nilipowakilisha hao mabwana kwa huo mkutano, nilikuta wale washiriki wa Wundanyi wako na horn speakers mbili na micro na amplifier ile aina ya Ahuja.
Huja. Aha, aha.
So walikuwa na microphone mbili na horn speakers mbili na battery na solar. Nikasema sasa, wakasema na wao, sisi tuko na battery na vyombo lakini hatuna mhubiri.
Atu ah.
Nami nikawaambia nilikuwa nalia na hapa lakini na nilikuwa sina vyombo. Lakini sasa ninyi mnalia mko na vyombo, mhubiri amekuja.
Ndio.
Nakwambia tulifanya mkutano huko kuanzia tarehe 19 Disemba 2001 mpaka June 23 2002.
202.
202. Tukafungiwa. Osiesha alikuwa ni mshiriki wa Redeemed. Sasa permit zinatoka pale, tukakanyangiwa, tukaambia kwa nini pekee ndio wao kutoa mkutano, wa kupewa kufanya mkutano?
Wakawazoea kwa uwanja mpaka wakachoka.
Wakatuzoea, tukakanyangiwa. So tukawa kulikuwa kuna bwana mmoja alikuwa ni GMP kule sehemu za Bura. Pale kwetu Taita Bura. Alikuwa pia huyo ni Bible worker kule Bura. Huyo jamaa alikuwa ni marehemu sasa, naye pia alikuwa anaitwa marehemu Musa Muthengi, Musa Francis Muthengi. Alikuwa naye pia ni mhadhiri, ni mzuri tu, tuliweza kuhadhiri naye kwa muda mrefu. Sasa wakati ambapo tumefungiwa mkutano hatuendelei, akaja akanambia, tukaja tukaona, akanambia Mwavita bwana, fanya hivi, mimi nataka wewe utoke hapa, umekaa hapa muda mrefu, turudi zetu town Mombasa. Turudi zetu town Mombasa. Na mimi nilikuwa nimeazimu ya kwamba sirudi Mombasa, sirudi town, mimi nitaendelea kufanya kazi ya Mungu wapi?
Mombasa. Nitabaki hapa.
Nyumbani. Kurudi nyuma kiasi, tulizunguka sehemu ya Taita, tulizunguka hiyo sehemu hapa na hapa, wiki hii mkutano hapa, wiki hii mkutano kule. Nakwambia nilikuwa na furaha. Siku moja nilikuwa Mwatate, mkutano tumemaliza mkutano Mwatate.
Hello.
Hapo mahali ni mbali, na pale tulikuwa tumemaliza mkutano ni mahali panapoitwa wapi? Mwatate.
Mwatate, eh.
Na kulikuwa kuna washiriki wenye ambao wao walikuwa wamejitolea kwamba wanatupatia chakula, chakula tu na mahali pa kukaa, na tunachapa kazi, tunasikia vizuri kuchapa kazi ya Mungu kwa sababu mwito, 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 mwito.
Naam. Yeah, mwito, yes.
So hiyo kazi tulifanya. Tulipomaliza mkutano pale, ikawa sasa ni twende hapo sehemu za Iriba, mahali utapanda mpaka Wundanyi, ikiwa umejaliwa kufika Wundanyi.
Aha. Okay. Wundanyi nimefika fika tu.
Wundanyi, hiyo milima ya Wundanyi vile ilivyo ni kama vile kama unaposafiri hii sehemu za Mai Mahiu pale unaposimama na kuangalia chini hivyo.
Lakini si sana. Oh, chini hivi. Aha, aha.
Sasa unapanda ni mahali penye ambapo barabara ni yani ziko, lakini ukiteleza unaanguka na unaenda ukiendaga. Sasa hapo Mwatate na hapo na kwenda kwenye center ambayo tunaenda kwa mkutano ni mbali.
Nyumbani.
Hatuna pesa ya kuweza kusafirisha, ya kuweza kutusafirisha sisi. Sasa kukawa kuna bwana mmoja alikuwa na matatu, akasema matatu hii nitawabebea vyombo zenu.
Amejitolea.
Amejitolea vyombo nitawabebea mpaka Wundanyi, tutakuja msichukulie Wundanyi. Unajua nilitrek mimi kwa mguu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka Wundanyi na nikashuka mpaka huko Iriba, nimefika saa 8
Mkutano.
mkutano. Na nikifika pale nashika mic na hubiri, nasikia raha moyoni kwa sababu ni mwito ambao mwito, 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 nasikia nifanye hiyo kazi.
Ilikuwa mwito. Naam.
Labda mchungaji, ili sasa wale wanaofuatilizia Waweze yani kufuatilizia vizuri zaidi.
Ndio.
Sasa umeingia kwa SDA, sasa wewe ni mhubiri
Naam.
Ndio.
na hasa wewe ni mhadhiri. Sasa katika upande sasa nataka uende katika sehemu sasa katika hii ngazi ya kanisa umepanda vipi mpaka sasa kufikia sasa?
Ndio hapo nakuja. Ndio hapo sasa nakuja.
Ndio sasa ili watu waweze kufuatilizia vizuri.
Ndio hapo sasa nakuja.
Naam,
Asante, asante.
So tunapomalizia ule mkutano, ndio marehemu Musa Muthengi ananiambia, ustadh, sasa kwa sababu tumefungiwa hapa mahali, tutoke twende Mombasa.
naam, naam. Naam. Mhm. Okay.
Nikamwambia sasa mimi nitaenda Mombasa, na mimi nilikuwa nimeazimu kwamba sirudi tena town, mimi acha mimi nifanye kazi ya Mungu tu hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa sababu tumefungiwa town, akasema mimi nitakulipia tiketi, twende.
Mm. Mhm.
Akanilipia nauli.
Mhm.
Tukaenda mpaka tulipofika huko, kuna mchungaji aliokuwa anaitwa Marehemu James Githui.
Yeah.
Alikuwa kule sehemu za Sungululu.
Mm.
So tulipokuwa tunafanya mkutano, yeye alikuwa anapeleka ripoti ofisini ya kazi vile inafanyika. Sasa kule kukatokezea nafasi zenye ambazo wanataka na watu wenye ambao wako na ujuzi kwa mambo na AMR wakaweze kuchukuliwa,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Aha.
wapewe masomo kiasi, alafu baada ya kupewa masomo kiasi wapewe mwelekeo wa jinsi watakavyofanya.
Mhm.
Yaani kifupi wapewe training na wapewe kibarua kidogo cha kuweza kufanya
Mm. Training. Mm.
Hiyo ni mwaka gani?
Ni kazi. Hiyo ni mwaka wa 2002.
202. Okay, okay.
Mm.
202.
Kitambo.
Naam, endelea.
Mhm.
So hiyo ni mwezi wa sita.
Mm.
Mwezi wa, maana tumetoka nyumbani tumefunga mwezi wa 5, mwezi wa tarehe 23 June.
Mm.
So tukaondoka tukaenda.
Mhm. So training mlikuwa mnafanyiwa wapi?
So tumefika pale, nimefika pale ofisini.
Oh, mlifanyiwa ofisini. Mm.
Tumefika ofisini tukapata ripoti zinaendaga pale.
Mm. Okay.
Tukaambiwa na karani aliyokuwa wakati huo, wewe jina lako tulilipendekeza ya kwamba utakuwa miongoni mwa wale watakaoenda kwa hiyo training,
Mm. Mhm. Okay.
Aha.
na itafanyika wakati fulani, muda fulani, na hivyo basi itakuwa ni fursa nzuri na mtaonyeshwa ya kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Nilifurahi kwa sababu niliona hii kazi nimekuwa nikijitolea nikiifanya bure, na sasa Mungu amefungua nini njia, angalau nifanya nikiwa napata kitu
Mm. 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 Njia. Mm. Hiyo upate kabisa.
na napata kitu kidogo.
Na hiyo ni haki kabisa. Mm.
Kwangu nilishukuru Mungu. So tuliendelea tangu mwaka huo, tukaendelea 0 3, 04, hiyo 04 June tukapata fursa ya kwenda zaidi kuchukua sasa hilo somo, hiyo course kama course full kabisa ya Christian Muslim Studies.
Mhm. Yeah.
Iko wapi hiyo?
Okay.
Hebu fungua hapa ndio tujue ni gani.
So ukaenda training
204.
04 tukaanza training.
04.
So tulianzia
Mm.
Tukaanzia Arusha,
Oh.
Umeenda Arusha.
kwenda Arusha Adventist College.
Aha.
Mwaka wa kwanza tukaanzia Arusha, hiyo ikiwa ni 04 awamu ya kwanza.
Mm. Mm.
Awamu ya pili tukaenda pia Arusha mwaka uliofuata.
Mhm. Okay.
Awamu ya tatu tukaja malizia Baraton.
Mhm.
So ilikuwa ni course nzima ya Christian Muslim Studies ambayo kwamba ilikuwa
Okay. Okay.
Weka hiyo.
ambayo tulifanya kwa muda wa miaka 3 na tukatoka na stashahada
Mm. Okay. Mm.
Weka 206 naona hapa.
mpaka 06.
Hii ni nafikiri ni vizuri wale ambao wanatufuatilia waweze kuona
Mm.
Ni sawa kabisa.
stakabadhi.
Kabisa.
Mm.
Unajua tunaposema tu ulienda ukasoma, mtu anaweza sema huyo hakuwa pale.
Aha. Kwa
Mm.
Okay? Lakini zote tuziweke pale, just put one by one the two certificates, endelea, ili watu waweze kuziona kabisa
yeah. Yes. So waweze
Kwa hivyo
hizo.
kuona ni kwa
ulienda chuo cha Arusha alafu ukamalizia na chuo cha Baraton.
Yes, mwaka wa kwanza tulikuwa Arusha, wa pili Arusha, wa tatu tukamalizia Baraton.
Mhm.
So tukashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu pia tulikuweko na mchungaji Oscar Osindo mwenye ambaye alikuwa ametushika mkono kwa hiyo.
Na
Tukawa pia na mchungaji Samuel Lumwe ambao wote kwa hakika walitushika mkono na wakaweza kuona kwamba tumemaliza na
Lumwe,
Mm.
tumepata vyeti vyetu, na Mungu akazidi kuwabariki sana kwa hiyo.
Okay. Amen. Amen.
So baada ya hiyo tuliendelea na kazi, tukaendelea na kazi, tukaendelea na kazi, tukaendelea na hiyo kazi. Hiyo kazi ilipofika mwaka wa 0 0 0 09, 09 ikawa sasa ikabidi nikasimama ile kazi nikaisimama,
Mm. Kwa hivyo ulichukuliwa na kanisa ukawa unafanyia kanisa.
nikawa nafanyia kanisa sasa.
it's okay. Tunataka aweke hiyo kwa screen, bado anaweka weka.
Okay.
Haina matatizo, itaweka tu. Wapendwa watazamaji, tunawekea zile certificate mbili. Moja umesema ni ya shule gani? Arusha, ulikuwa Arusha?
Yani zote yani tumalizia Baraton.
Alianza Arusha lakini akamalizia Baraton. So alipewa cheti moja from Baraton
Baraton. Oh, Baraton.
Yes,
because huko ndo alimalizia.
yes, kwa sababu pia ile Arusha Adventist College iko chini ya Baraton.
Yeah.
So ikawa ndio hivyo. So tuliendelea na hiyo kazi mpaka ilipofika mwaka wa 09, hiyo kazi nikaiacha tena, nikaiacha, nikaona afadhali nifanye shughuli zangu zingine, nikazifanya hiyo 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 mpaka juzi 2024 tena ndio nikapata fursa ya kuweza kufanya nini, nikarudi tena.
Karudi.
So niliporudi pale nimeendelea, lakini kadri nilivyokuwa ninakaa na kufanya shughuli zangu, nilikuwa nikijifanyia utafiti mwingi tu, na Mungu amekuwa akinifunulia.
Ziko mbili, eh? Hizo certificate ziko mbili.
Mungu amekuwa akinifunulia mambo yenye ambayo ni makubwa, kwa sababu jambo la kwanza pale,
Baada ya kuwa sasa ikabidi sasa ukaingia katika utafiti zaidi.
yes,
Maanake mambo pia yameenda mbali kabisa, watu wanasoma Biblia ya vitu nyingi.
mambo yameenda mbali na watu wanasoma Biblia, na pia vitu vingi, na pia nimepata fursa, nimesoma kiasi, so nikaendelea kufanya utafiti zaidi na zaidi, na Mungu aliendelea kunifunulia.
Ni kweli. Ni kweli. Kufanya utafiti, yeah. It's true.
Na alipoendelea, kadri alivyokuwa anaendelea kunifunulia, ilikuja fikia nikaanza kuona mambo mengine yenye ambayo kwamba kwa hakika yako na alianza kuwa na maswali ndani yangu. Ni mambo yenye ambayo kwamba yamo kwenye misingi ya kanisa langu nalolipenda. Lakini sasa nikiangalia, nikijaribu labda kusema, ninaandamwa.
Aha.
Yaani hakuna ile uhuru wa kuweza
Kanisa nalipenda kama vile mimi ninavyolipenda.
kanisa nililipenda bwana.
Lakini ukiambia ukweli, my friend, umekuwa majina yote.
Bwana. My friend, inakuwa majina yote.
Kuna mahali hapo sijapata kidogo kutoka wakati ulitoka Baraton.
Ndio.
Umetaja 2006.
Ehe.
Sasa kutoka pale walikuajiri ama ilikuwaje?
Niliajiriwa mpaka 09 mwenyewe nikaacha ile kazi.
Yeye mwenyewe aliacha
Miaka mitatu.
Miaka mitatu.
akaenda akafanya ni mambo zake za kibinafsi.
Yes, nikaenda kufanya mambo. Ijapokuwa hata nilipokuwa nasoma kuanzia 03 walikuwa wamenichukua.
Already alikuwa yupo.
So nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma bado nikiwa niko wamenichukua. So nikafanya nao miaka 6.
Yeah.
Ndio sasa ilipofika nikaamua tu kuiacha hiyo
Na hiyo ilikuwa ni CNF. Sio CNF, hiyo
Kenya Coast Field,
Kenya Coast. Kenya Coast KCF.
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 Yes, Kenya Coast.
Endelea.
Yeah. So nikakaa tangu wakati huo mpaka juzi hii 2024 nikapata hiyo fursa tena na nikaenda kule sehemu za Hola. So nimekuwa huko tangu hizo siku. So nilipokuwa naendelea kufanya utafiti wa kwangu, niliweza kuona ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa mwenyewe yanakuwa na maswali ndani yangu. Si ya kwamba nachukia mtu ama nachukia chochote, na sina chuki na mtu, lakini ni mambo yanayohusu roho yangu.
Very true. Very true.
So wokovu wa kwangu.
Wokovu wako.
So ninapoyaona na ninapojaribu kuuliza na kuleta mambo kama hayo kama kwa njia ya maongeo, hususan kama kwa Bible study lesson classes, naona kwamba kuna haipendezi.
Majadiliano.
Haipendezi. Naanza kuwekewa kuna mikwala inawekwa kwa njia moja au nyingine na kuangaliwa, ni usiulizwe maswali hivyo.
Ni usiulize swali, ni ukubali vile unafundishwa.
Sasa kulifikia mahali mpaka ikafika hoja hii nzito, hoja ngumu tu yenye ambayo kwamba inahusiana na mambo ya uungu. Hiyo hoja hiyo hoja ndio yenye ambayo kwamba imenisababisha na ilimenifikisha mpaka nikajatambua ya kwamba hapa, maana nikiwa niko hapa ningependa niweze kuizungumzia, lakini hiyo nafasi huwezi pa.
Kabisa, kabisa. Huwezi ipata.
Ningependa kuweza angalau tuzungumzie tuone ni wapi kwenye mpako pengine, lakini maana ni shekhe, ni kanisa nalo lienzi na ni watu nawapenda.
Kwenye makosa. Kweli kabisa kabisa.
So kama ni kitu ambacho Mungu anajaribu kuna, yes, bwana.
Mahali umelelewa tangu ukiwa kijana mpaka sasa, unajua si kitu rahisi.
Ya, napenda angalau kama ni kitu ambacho Mungu anataka tukijue
Ni kweli.
Naam.
ili tukaweze kuwa katika njia sawa ya ambayo ni mapenzi ya Mungu.
Very true.
Naam.
Very true.
Lakini kadri nilivyokuwa najaribu haya yote, unakuta ya kwamba bado mengine yatakuja ambayo si mazuri, unakuta tu mikwala inawekwa, mambo yanakuwa hivi na pale, kugandamizana ama kufuatwa hapa na pale, unakuwa adui.
Unakuwa hadui. Kweli.
Sasa hiyo kwa sababu ya kukosa Hiyo nafasi hiyo ya kuweza kutaka kujua zaidi, hiyo nafasi ndiyo imenifanya nimechukua hatua ya kuweza kutoka, kwa sababu nimeona kuna ukweli wenye ambao kwamba Mungu anataka niweze kuingia kwao na niweze kuufuata.
Kweli.
Sasa umefanya kazi Hola mpaka recent.
Nimefanya kazi Hola,
Hola iko
Hola kama unaenda Lamu alafu uje uende
Lamu, huko ndio walikupost na ulienda na familia.
huko ndiko nilipost.
Okay.
Ni mke alikuja, japokuwa ilibidi, maana kule mahali pabaya, ilibidi akubaki tu Mombasa, akae kule, akae Mombasa.
huko ni hardship huko. Huko ni hardship. Huko ni hardship huko.
Na pia usalama pia.
Alafu pia kiusalama pia kuna matatizo yake, alafu pia ni mwendo mrefu.
Ngumu.
So ilibidi ya kwamba, na sikuweza kutoka bila kunyamaza, kwa sababu ni watu ambao nimekaa nao kwa uzuri. Jinsi vile nilimekaa nao kwa uzuri, niliweza hata pia kuweza kuandika na kuwaandikia tu rasmi ya kwamba mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa pamoja nanyi, lakini kwa wakati huu naomba tuweze kuachana kwa roho safi. Mimi nikae, naomba tu nikae nikiwa niko free, nikiwa niko huru. So nikaweza kujitoa katika hiyo makubaliano yao ya kazi kwa roho safi na kwa amani. Si kutoka pasina, yani si kutoka kwa ubaya, lakini kwa roho safi na kwa amani. Na ndio maana niko hapa. Maana ninapokaa hapa ninasikia raha moyoni, kwa sababu kuna ukweli ambao Mungu ameendelea kuufunua, na ukweli huo nasikia moyo unawaka, kwa sababu huo ukweli unatakana utoke na usambae, ili wengine
Utoke. Ni kweli.
ambao hawajaupata wakaweze kuupokea.
Ni kweli. Amen. Amen. Sasa nafikiri Pastor Frank, nafikiri kuna jambo ambalo pia ningependa niweze kulileta wazi zaidi kwa kuhojiana na ndugu yangu.
Naam. Eh. Kabisa. Karibu, karibu, karibu.
Unaona, kwa sababu kulingana na vile ambavyo amezungumza, tuseme tunatoka sehemu moja huko huko pwani, na umesikia yale maswala amezungumza, ile kwamba badala watu wakae chini, hata kwa family, wakati kama unaona hapa kwamba uko convinced ya kwamba kuna shida hapa, ni vizuri familia inakaa pamoja na wanajadiliana.
Ah, ah.
Lakini si unaona akiraise issue ni kama yeye anawekewa vikwazo, na hii ndio tatizo ambalo kila mtu kama mimi sasa is the same, kwa sababu sasa ukiongea unaambiwa wewe ni mzushi, wewe unapinga kanisa, unaona wewe unapinga kanisa, unapinga kazi ya Mungu.
Eh.
Sasa unaona hizo vitu zote hizo, na sasa kupinga mtu, kwani hata huyu Mungu anakataa kuulizwa maswali? Sasa hata kuna watu wamemuuliza maswali, hata manabii na Mungu hata Ayubu sasa alimuuliza maswali Mungu. Sasa hii ni imani gani ambayo mtu hawezi akauliza maswali? Na akiuliza maswali mtu kama amuuliza kwa heshima, inafaa afanye nini? Ajibiwe kwa heshima. Sasa mchungaji, labda kuna watu wanatusikiliza saa hizi, na kuna wale ambao kabisa bila hata kutaka kujua wanakejeli. Umeona? Wanakejeli wakisema hawa watu wanadanganya, sijui wanapinga Mungu. Umeelewa? Labda sijui kama una neno gani ambalo unaweza kuambia Waadventista wenye nia kama hiyo.
Kiufupi ni ya kwamba ulivyosema hivyo, wako wenye ambao wako na mambo kama hayo katika mawazo yao. Kiufupi ni ya kwamba kabla ukejeli, kaa chini, jiulize, unalo kejeli mwenyewe, unalo ufahamu kwalo? Ikiwa unalo ufahamu kwalo, je, ufahamu ulionalo kwalo ni sahihi? Na ikiwa si sahihi, inakupasa ufanye namna gani? Tafuta njia yenye ambayo kwamba utaweza kulipata ama kuelezana ama kupata ufafanuzi zaidi wa hilo. Mwisho wa siku utafanya maamuzi yako mwenyewe, na ndio utakuja tambua ya kwamba hapa hatuendi na dhana, bali tunaenda na maandiko jinsi vile yalivyo. So ni maandiko tu, na maandiko yanazungumzia ukweli wa Mungu jinsi vile ulivyo, kama vile Yesu mwenyewe anavyosema kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo kweli neno lako ndio kweli.
Na tena akiwa anamalizia na Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli kweli.
Na kweli huru kweli.
So badala ya kukejeli na badala ya kusema mambo yenye ambayo kwamba huna uhakika kwayo, tafuta.
Naam.
Ukichunguza kwa mitandao alafu uulize mchungaji.
Naam, naam, naam.
Kwa mitandao hata saa hii
Unaona tu ukichunguza kwa mitandao hata saa hii
wale watu ambao wana matusi makubwa wakisema ati wanatetea Mungu kwa kutusi wale ambao wana hoja tofauti na zao. Sasa unashindwa kama kweli mtu na Mungu na wewe unamwabudu Mungu, kwa nini uende ukatusi mwingine?
Matusi.
Kwani kutusi ndiko kumtetea Mungu? Wanaongea mambo, yani wanaongea mambo mbaya. Hata afadhali hata wale watu ambao hata labda hawaendi kanisa, lakini hawa watu wanatusi. Ona hata sasa labda ukiangalia kwa mitandao utaona badala waongee wataanza tu kutusi.
Mengi tu.
Umeona, hizo ndizo vitu nyingi sana wanatangulia. Ukiwachunguza vizuri wengi sana wao samahani, lakini hawa ndugu zetu katika kanisa la Wasabato, hata afadhali wale wa Jumapili wengine wanaweza uliza maswali kwa heshima, lakini hawa Sabato hawa kazi yao kwa mitandao wamejaza matusi, lakini hawana aya ambazo wanatumia.
Ndio.
Sasa ni Mungu ama wanajiongoza wenyewe? Sasa yani unashindwa hata ni nini. Inahuzunisha.
Inahuzunisha na inastaajabisha kwa sababu kiukweli si Mungu mwenye ambaye kwamba anaweza akakutuma ukaweze kukejeli ndugu yako mwenye ambaye kwamba anayekiri imani sawa na yako.
Inahuzunisha. Inahuzunisha.
Maana uadui utakuja kutoka wapi? Au maana ni la kushangaza wakati mwingine unaweza ukakuta ya kwamba sisi tunao marafiki, tunao majirani ambao kwamba watu wengine ni watu ambao si wa dini, lakini tunaishi nao vizuri, ijapokuwa si wa dini moja, si wa imani moja na sisi, lakini tunaishi nao vizuri.
Naam, naam. Naam.
Lakini kwa nini nikuwe na hasira? Kwa nini nitusi ndugu yangu mwenye ambaye ako na imani ambayo kwamba ni sawa na ya kwangu?
Naam.
Si unaona hapo tayari kuna mtu mwenye ambaye kwamba ananisukuma na nguvu yake kuweza kuona ndugu yangu kama hasidi, ilhali ni ndugu mwenye ambaye kwamba ni katika imani, ni katika mwenye ambaye kwamba tunazungumzia huyo Mungu ambaye ni mmoja.
Naam.
Sasa vipi ikuwe namna hiyo?
Sasa labda pengine kwa sababu ya faida ya wasikilizaji, sijui kama kuna eneo lingine ambalo ulitumwa kufanya kazi kando na Hola, maana wewe vile navyokujua umefanya kazi miaka nyingi, na unaweza tuelezea tu kidogo the magnitude of the work, kazi uliyoifanya ni kubwa pale Hola. Ulikuwa unasimamia makanisa fulani ama ulikuwa unafanya church planting haswa, ulikuwa unashughulika na nini eneo hilo? Na kama kuna eneo lingine pengine umefanya kazi, hebu tueleze kwa muda wa miaka hizo zote ambazo ulikuwa pale.
Asante sana.
Naam.
Nikianzia 03 mpaka 09, Mungu ameweza kunitumia kwa njia moja au nyingine kufanya kazi yake kwa njia ya kiajabu sana. Kwa sababu wakati wenye ambapo tulipokuwa ikiwa ni mwaka wa 06, wakati huo kuanzia 03 mpaka 06 nilikuwa niko Voi.
Aha, aha.
So nilikuwa nafanya kazi nikiwa Voi. Na nilikuwa nasimamia ama nafanya seminar na kutrain washiriki jinsi ya kuweza kuwafikia.
Aha. Waislamu.
Yes. Na nimeweza kuifanya hiyo nikiwa nafanya kwa stations mbili, Mombasa West na Taita Taveta Station. Na wakati 06 tulipomaliza chuo huku Arusha, ikabidi sasa nikabadilishwa nikapelekwa Mombasa Station na South Coast.
Aha. Na South Coast.
So tukabadilishana na yule aliyekuwa Mombasa Station na South Coast, yeye akaletwa upande na mimi nikapelekwa kule.
Aha.
So nilipopelekwa kule, nashukuru Mungu niliweza kufanya mkutano mkubwa sana. Hata kule tukifanya debate ya kwanza Tononoka, ilikuwa ni December 06 kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 22 06.
06 hiyo. Aha.
Ni debate yenye ambayo tuliweza kufanya na walimu almaarufu kama kina Mwaipopo wa Tanzania, na mada ya kwanza ilikuwa kwenye ufunguzi.
Mwaipopo. Aha.
Unajua wakati huo ilikuwa ni mada ya inayozungumzia uungu wa Yesu.
Aha. Je, Yesu ni Mungu ama Mungu?
Ndio tulikuwa tumeweka uungu wa Yesu.
Anwani imebadilishwa. Uungu wa Yesu.
Wale wanaita tauhid.
Yes. Na kiukweli ni ya kwamba hiyo mada ilikuwa nzuri kwa sababu hiyo mada iliweza kusimama kwa misingi ama ilisimamishwa na misingi ya imani yao.
Naam.
Hata hatukugusa Biblia, na tukaona hizo dalili za kiungu za Yesu ndani ya nini?
Naam. Quran.
Ndani ya Qur'an. Na tulipotoka pale ndo tukaenda Ukunda. Kaenda Ukunda. Ukunda nika train Ukunda Central na nikafanya mkutano wa kwanza Februari Ukunda Central. Mhadhara wa kwanza Ukunda Central. Tulipofanya Ukunda Central siku ya kufunga, Pastor Oscar Osindo akaja akafunga huo mkutano. Alipofunga huo mkutano na washiriki wa Ukunda walipoona jinsi vile mkutano huu umekuwa vizuri umefana, wakasema, wakaona hii ndio njia ambayo wataendea.
Aha.
Wakapanga mkutano mwingine mwezi wa 7.
Kabisa.
Sasa huo mwezi wa 7 ikabidi Pastor Oscar Osindo akatoka kutoka GC wakati huo, akaja na akawa mwenyekiti wa mhadhara kwa siku ngapi? 7.
Aha.
Katika hizo siku 7 alipokuwa, huo ni mkutano ambao ulikuwa ni wa kipekee, maana ulihudhuriwa na watu zaidi ya 10,000 kwenye hicho kiwanja, na watu waliamini Yesu, wakiwemo hao ndugu zetu wengi, watu waliamini.
Aha.
Na huo ndio mkutano wenye ambao kwamba ulipata kuungwa mkono kwingi, maana ulikuweko ulionekana jinsi vile uliweza kuwa wa kufana, na hata ikaandaliwa mkutano mwingine mkubwa wenye ambao ulikuwa unafandiwa na kutoka Hope Channel, kutoka GC Division, Union na mpaka Field.
Aha.
Mkutano mkubwa wenye ambao ulikuwa urushwa kwa satellite kutoka pale. So ikazaa mkutano mwingine wenye ambao ulikuja ukafanyika 09 Februari ambao ulikuwa kufanya. So kazi katika huo muda ilifanyika vizuri na Mungu alifanya kazi kwa njia ya kipekee, nikiwa ninaona hivi kwa macho yangu.
Haya. Sasa pengine Pastor Chai, hapa kuna hoja watu wanasubiri pengine kusikiliza. Na ni vizuri kwa sababu
Yeah.
ustadhi huyu amefanya kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Kuna wazungu wanasema nailing it to the point. Tunataka kuipigilia msumari haswa hii mada ya utatu.
Yeah.
Ulianza kuisoma vipi? Maana katika mihadhara nakumbuka tulikuwa tunaitwa watu wa kuweka viraka.
Ndio hiyo.
Mara nyingi tulikuwa tunaulizwa ikiwa Yesu ndiye Mungu, kule mlimani alikuwa anaomba Mungu yupi?
Hapo sasa.
Unaona? Sasa mara nyingi Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu.
Ama alipokuwa msalabani sema Eloi Eloi lama sabakthani, mbona umeniwacha?
Sasa hapo mara nyingi tulikuwa tunaweka patchwork. Viraka, viraka, viraka. Sijui
Nilikuwa naifanyaje?
wewe ilifikaje mpaka ukaanza kuchanganua haya mambo yakaanza kukusumbua mawazo baadaye, maana watu wanasubiri kusikiliza.
Yes. Mm-hmm.
Maana mpaka leo kuna watu wanafanya mihadhara, debates.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui ilikutatiza vipi, maana mimi niko na historia vile ambavyo ilikuwa inanitatiza.
Okay.
Naam.
Mimi ilinitatiza kwa kweli, kwa sababu mimi kwa mfano vile nilivyokuwa najitoa kwa mfano kama vile Mathayo 27 46 47 alipotia Eloi Eloi lama sabakthani, alikuwa anaomba Mungu yupo kama yeye ni,
Yeye ndiye Mungu.
Yeye.
unaona. Sasa mimi kivyangu na kulingana na ule
Tik-taka zako.
Naam, naam.
mimi nilikuwa nakuja hivi. Oh, kwa hivyo unakubali ya kwamba alikuwa wapi alipokuwa analia?
Msalabani.
Kwa hivyo alikuwa wapi?
Msalabani.
Kwa hivyo alikuwa, ikiwa alikuwa msalabani alifanya nini? Sasa unajua nikisha na wageuza tu kibaya sasa inakuja, lakini
Unawageuzia kibanda.
Ukijua kabisa hapa kinaumana.
hapo shaka kimeumana, kimeumana. Okay, kiufupi ni hivi. Utatembea kote kwenye maandiko matakatifu ndani ya Biblia hutapata neno utatu.
Naam, naam.
Na kadri nilivyochunguza na nilivyosoma, neno utatu katika Biblia hakuna. Neno utatu hutalipata.
Yani Trinity in English.
Hutaipata. Lakini kwenye Biblia utapata uungu. Sasa ni katika huu uungu ambao kwamba ndio unakuja ili Yesu anapokuwa anaponasibishwa na huu uungu inakuwa kuwaje? So katika uchunguzi wa kwangu ndio nilikuja tambua.
Naam.
Na mimi nilikuwa ni mtu napenda unabii. Na ndiposa tunaposoma katika roho ya unabii, tunaposoma katika kitabu kinaitwa The Story of Redemption
Naam. SR.
Story of Redemption.
ama roho ya unabii, utaona nukuu nimerusha pale ambayo imetafsiriwa Kiswahili.
Yes, 13.1.
Kuna Kiswahili chini yake, ambapo tunaona ya kwamba tukirudi kwanza, nikijaribu kuparaphrase hii ya hiyo ya 13:1 ya Story of Redemption, tunaona wakati Mungu mwenyewe Mungu na mbingu yote na malaika, wakati alipoamua kuitisha kikao na malaika ili kuweza kuweka wazi huyu mwanawe ambaye ni Yesu akoje naye ni nani.
Aha.
Na tunaona ya kwamba yes, tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe alipoitisha kile kikao na malaika aliweza kuweka wazi ya kwamba huyu mwanangu huyu Yesu, okay, haijataja Yesu, lakini huyu mwanangu ni kama mimi mahali popote aendapo ni kama mimi, mwanawe. Na wakati alipotangaza hivyo, mbingu iliweza kupokea hilo tangazo, na wakati ambapo malaika waliendelea kutambua na kuweza kumwabudu ama kuweza kumuinamia hilo jambo, ukiendelea utapata kwamba ukiendelea katika hicho kitabu hicho The Story of Redemption hapo chini utakuta ya kwamba shetani aliweza kuinama kwa muda mfupi tu, kwa mfupi, lakini kiburi kikamjaa, akaamua hatoendelea. Lakini okay, ninachozungumzia hapa ni kwamba Mungu mwenyewe aliona ni vyema kumtangaza mwanawe kwa
Kikao hicho chote kiliitwa kutangaza.
kikao hicho chote kiliitwa kutangazwa,
Kutangaza na position ya Yesu
Aha.
na position ya Yesu ikawekwa wazi na babaye.
ikawekwa wazi na babaye.
So popote atakapokuwepo huyu mwana atakuwa anamwakilisha nani?
Aha.
Babake.
Baba yake. Ni anyway, hivyo ndivyo ilivyo.
Ni hivyo, it's very simple. Very simple.
Na sasa ikiwa swali tu dogo ambalo nimekuwa nikijiuliza, ikiwa huyu Yesu alikuwa ni mwana wa baba, then kwangu mimi naweza kujiuliza swali, si mwana lazima awe awe na kianzo?
Aha, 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 aha.
Si mwana lazima awe na yes.
A beginning.
Ehe.
Yes.
Sasa kati ya huyu mwana na baba, nani anaweza kuwa mkubwa?
Sasa hapo wanasema ndio hapo sasa. Ukisema hapo wanasema ehe, Pastor Mwavita ameasi. Kwa sababu gani? Anasema Yesu ana mwanzo. Unaona hiyo point sasa? Umeelewa? Pale they want to confuse because wanasema mtu yoyote akisema Yesu sasa alianza kwa njia yoyote ile, huyo mtu ni muasi kwa sababu amesema Yesu ana mwanzo.
Nimekupata.
Ili hali sasa hawajui, yani wanaruka ile context ambayo unazungumzia.
Ndio.
Unajua kuna context ya mwanzo wa viumbe. Unaona?
Ndio.
Sasa sidhani kama unazungumzia context ya mwanzo wa viumbe,
Hapana.
Aha.
lakini context between the Father and the Son.
Aha. Aha.
Yes.
Unaona, who comes first?
Yeah.
Umeelewa? So it is the Father then the Son. Sasa wao wanasema they are all together, started together. Sasa kama walianza wote pamoja, sasa wewe unaweza kuuliza sasa miungu ni wangapi?
Swali alafu pia swali lingine inayokuja hivi sasa kwa wale wenye ambao wako na hiyo hali ama wanaokuja na maswali aina hiyo, swali linakuja hivi: je, ikiwa basi vile wanavyokuja wanasema kwamba kuna watu wanaasi kwa sababu anaweza kuwa kuna mwanzo.
Si unaona hiyo point sasa?
Je, basi huyu Mungu angelimtoa huyu mwana wapi? Ina maana kuna mwingine alizaa mwana mahali ndio Mungu amchukue?
Sasa sasa umekuja pia na nyingine
Sasa hilo ni swali ambalo
Wanasema hilo jina mwana ni kwa sababu alilichukua tu kwa sababu ya kazi ya ukombozi. Hivyo ndio wanasema wale wana theolojia. Role playing.
kwa sababu ya ukombozi.
Yeah, ndio wanasema.
So alichukua mwana baada, yani ukombozi wakati anakuja hapa duniani.
Title, hiyo title jina mwana.
Mwana.
Yani act. Yani it is an act. Yani ni kwamba wanasema, yani ukitaja Mungu,
Mungu, tuseme katika Mungu kuna vichwa tatu.
Ndio. Aha.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo in short Wakristo wanaambiwa hivi, wana Mungu mmoja, lakini huyu Mungu mmoja ni kundi la watu watatu ambao hao sasa hakuna yoyote aliyeanza kwa mwingine.
watu wa Kristo wanaambiwa
Umeona?
Yes.
Na sasa hii iko sawa sawa na ndo Wahindi wanasema Wakristo na sisi Wahindi tuko pamoja. Maanake hata wale pia wana trinity yao ya sijui Ibrahima, sijui Vishnu, sijui na nani. Umeona? Hao pia wana watatu na ziko dini nyingi tu zina watatu.
Watatu.
Maanake hii kitu ilianza huko kipagani. Umeona? Sasa wakisema kwamba, wanasema kwamba wewe ukisema tu kwamba sasa Yesu yani ana mwanzo, hawajalishi ni context gani.
Wewe tayari wamekutoa nje, wanasema unapinga uungu wa Yesu.
Haina shida.
Sasa hiyo ndivyo. Sijui kama pastor unaweza kuwajibu nini hao.
Kama pastor unaweza kuwajibu nini hao?
Ndio maana unaona ni kwamba hoja kama hiyo huwezi kuizusha mahali kama pale, kwa sababu unaweza ukaudhiwa vibaya.
Ni kweli.
So wakati ambapo unapata nafasi kama hii ni ya kwamba hii ni kwa unyenyekevu na kwa maombi tu sana, ili Mungu akaweze kutufungua macho kwa ile.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu ikiwa basi huyu mwana kwa kauli ya Mungu kumuita mwanawe, Baba kumuita Yesu mwanawe, na inapoonekana kwamba kuna uwezekano awe ako na mwanzo kwa sababu ni mwana, na iwe isemekane ya kwamba sasa watu wanakosea ama wanaasi kwa sababu hiyo, then ikiwa si hivyo, hao waliokuja watatu, waliokuja wawili ndio wakuwe na baba. Si unaona hapo tayari tunafanya miungu wanakuwa wengi na wanakuwa watatu.
Ndio hapo sasa.
Sasa na Mungu naye ni
mmoja. Unaona hiyo point?
Sasa hapo tayari ni Mungu atusaidie ili akaweze kutufungua macho.
Very true.
Yesu Mungu ashasema katika roho ya unabii. Alimtangaza mwanawe na akatangaza katika mbingu ya kwamba popote atakapokuwepo atakuwa anamwakilisha. Yale atakayokuwa anayoyaongea ni sawia na ile anatoka kwa nani? Kwa Baba.
Kwa baba.
Kwa Baba. Ni kama vile wewe utume mtoto wako umwambie nenda kwa fulani, mwambie hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu mtoto neno atakalokuwa analipeleka pale ni la nani?
Lako.
Ni lako. Na akionekana pale atakuwa anaonekana kama nani?
Ni wewe.
Amekuwakilisha wewe. Lakini je, atakuwa ni wewe?
Sasa labda kwa sababu ya pengine kuona mahali ambapo tunawachilia kumalizia. Mtazamaji, hapa kuna kitu tunataka kuelewa kutoka kwako, na tunashukuru sana kwa sababu ya historia ambayo umetupatia Sasa leo tuko mwaka wa 2026 na leo tumeketi hapa kwenye studio leo hivi kwa sababu tunatoa ushuhuda ama unatoa ushuhuda wako.
kabisa.
Naam.
Na ulikuwa umeajiriwa na conference kule Hola.
Naam.
Hebu tuelezee hapo kidogo nini kilikufanya haswa, kwa sababu ya mapambano na mawazo, pengine unaangalia hii mada iko hivi, ninaitoa kwa njia hii, natatizika. Ilifikia wapi mpaka ukasema hii kitu acha niwachane nayo? Alafu sasa umewaachana na wao rasmi kivipi? Kuna barua umeandika, mambo kama hayo? Na hao wasikilizaji wanataka kujua yaliyojiri.
Okay. Okay.
Yaliyojiri.
Kiufupi ni ya kwamba kule Hola nilikuwa commission ya church planting. Na nimeweza kuifanya kwa huo muda ambao Mungu amenijalia kwa pale.
Amen. Amen.
Ya pili ni ya kwamba unajua hiyo kitu ilianza kunisukuma kwa moyo. Unajua unapokaa na maana ilikuwa na hofu, siwezi anza kufundisha kitu ambacho kwamba tayari unajua venye kitakavyopokelewa, unajua tayari kitaleta. So ilikuwa inaniuma mpaka inafika mahali nitakaa nikificha hii mpaka lini? Umeona sasa? So huo msukumo ndio wenye ambao umenifanya, kwa sababu nikiwa pale siwezi nikausema.
Yaani kweli.
Umeona?
Sasa unaona kila amepitia huyu ndicho mimi hicho nilikipitia. Kwa sababu ninahubiri watu kundi kubwa tu ndio hao wanaenda kubatizwa. Unaona? Alafu sasa wanaenda kufundishwa kitu ambacho mimi mwenyewe sikiamini. Sasa nikashindwa, sasa Mungu si atanihukumu mimi, maanake sasa ndio nimefanya haya maneno. Sasa hiyo kitu nakwambia ikianza kukuingia inakutatiza. Nafikiri hiyo ndio pia hiyo imemsukuma huyo ndugu yangu.
Hapo sehemu ya mwisho mwisho ilikuwaje mpaka ukaamua sasa uondoke? Je, kuna bado umeandika mambo kama hayo rasmi, communication?
Yes.
Alafu ndio watazamaji pia wanatufuatilia. Unajua chai amerudi leo, watu wamemuulizia sana.
Kabisa.
Na tunaingia kipindi cha pili.
Okay.
Sasa chai atueleze na yeye ni yapi amekuja nayo. Maana tunataka kufanya kazi hii.
Ni kweli kabisa.
Tushikamane.
Kweli.
Wale ambao wote tumepinga Mungu wa utatu, tunataka tukamatane sote, kazi iende mbele.
Ni kweli kabisa.
Unajua mara nyingi watu wanafikiria on a lighter note, ya kwamba wale ambao wamejitenga na mfumo huo wametoka kanisani. Chai.
Hiyo siwezi kubali.
Hiyo si kweli.
Mimi hapa nitaongea, wewe acha tu.
Wacha turudi hapo. Na hizo changamoto, sijui kama haya mambo tayari kulikuwa na dukuduku mahali watu wamejaribu kushawishi mambo.
Kuhusu na
Kuna watu wamejaribu kushawishi uachane na azimio ambalo unakuja kufanya hili la kutangaza rasmi na kuonyesha mimi nimeondoka.
ndugu yangu. Well, unajua kuna marafiki wazuri. Kuna marafiki wazuri katika hii dunia. Na mimi nikikumbuka wakati niliamini, unajua niliamini wakati ambapo tuliapa hata baadhi ya vyakula na vinywaji fulani kwa ubatizo tulikuwa tumeapa tusivitumie. Na nilipoanza kutokula hizo vitu nilikuwa nahurumiwa hata na mamangu mzazi. Mamangu ananiambia, sasa mwanangu wewe si utaumia kweli, so mamangu ananihurumia wakati mimi mwenyewe ninajisikia niko sawa, lakini
Uko sawa kabisa.
Yeye anakuhurumia.
mamangu ananihurumia. So sawia pia na hili, unajua kuna watu wenye ambao wanapenda kufuatilia, na umeona imefikia kwamba mpaka nimejua mpaka rafiki mzuri pia anawasiliana na mimi, ananiambia bwana vipi, mbona ulikuwa nini bwana, wewe rafiki yangu mzuri, mbona bwana, kwa nini bwana, hii mambo bwana, hii rafiki yangu mimi bwana, tafadhali nakuwa rafiki mzuri ninayempenda, rafiki mzuri ninayempenda. Lakini sasa mimi ni
Mimi nakumbuka hata kuna wengine wanaambia hata wanalia kabisa.
bwana mimi nimeazimu na nasikia raha moyoni, nasikia niko sawa kwa moyo, lakini rafiki yangu analia kwa sababu hiyo. Sasa mimi ningeomba hivi, rafiki yangu, ninakupenda, ni rafiki yangu ndio sana, lakini kwa hili usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Mungu yuko in control katika ile jambo.
Kabisa kabisa, tunamshukuru Mungu sana.
Na mwisho wa siku, kama ulivyoniulizia, ni kwamba nimeweza kuandika rasmi barua ya kuweza kuacha, na nimeacha, na tumefunguana kwa roho safi.
Naam. Naam. Asante.
Yeah.
Kwa hivyo nafikiri Pastor Chai tumemsikiliza mchungaji, ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi miaka nyingi.
Kabisa. Kabisa. Ana experience.
Labda neno tu. Nataka sasa yeye angalie kamera na aeleza watu. Kuna wahubiri wengi ambao wamegandamizwa katika dhamira zao, hawawezi kuzungumza kweli ambazo wanataka, lakini katika mawazo yao hawajafunguka.
Naam. Ndio.
Unaona? Hawaja break the yoke.
Unajua kuna unaona kuna
Kuna sema jambo, sema jambo ndio azungumze.
Unajua hakuna kitu kibaya kama inaitwa religious
wajua hakuna kitu kibaya kama
Chain, yani prison kwa hiyo
imprisonment. Unaona religion, yani unajua unakuwa brainwashed some way ya kwamba sasa watu wengi sana wazuri tu hata sasa hivi unaona ambao wanaamini kabisa ya kwamba wewe kama uingii katika jengo lililoandikwa SDA, wewe umetoka katika kanisa la Mungu. Yani hiyo ndio, yani hilo jina hilo limeandikwa katika nyumba iliyotengenezwa na mawe ya wanadamu, wakaandika. Wanaamini ukitoka hapo ndani hapo, wewe sasa umetoka kanisa la Mungu.
hapo.
Umeelewa? Ile statement hawajaelewa kwamba iko kiroho. Umeelewa? Kanisa ni ile misingi ya kiroho, si jina mtu aliyoweka wala maandishi watu walioandika na utaratibu wa hapo ndani. Hapana. Unaona, ambayo labda kipindi changu nitaongea zaidi. Lakini sasa nafikiri pastor anaweza kutusaidia katika, maana kuna watu ambao wako na hiyo akili na wamefungika kweli.
Ndio. Kweli.
Unaona, wanaona kabisa huko lakini hawajui waanzie wapi.
Ni kweli.
Maana
Address.
Ni kweli.
wamelelewa hivyo.
Wapatie address kidogo kwa muda.
Kiukweli ni ya kwamba
Kiukweli ni ya kwamba wako wengi, hata mimi ninao wajua, wahubiri, Mungu amewapatia vipawa vizuri, lakini kwa sababu ya hiyo wameisha na wameisha na wamebaki hawana chochote hivi sasa. Na pia kwa hili nataka tuliangalia kwa mtazamo mwingine. Hao hao wenye ambao Mungu amewapatia vipawa, kuna wakati anaona kana kwamba Mungu anafungua njia, anapewa shughuli afanye. Na katika ile shughuli anayopewa afanye, basi akishaanza ile kazi, ile shughuli amepewa, anapoteza hata mwelekeo. Anakosa ule mwito aliokuwa nao, anaanza sasa kuwa na hofu ya kile ambacho Mungu alimfunulia au kile Mungu amempa kuweza kukiweka wazi. Kwa sababu akikiweka wazi, hii ambacho anachopata atakikosa.
Okay.
Sasa kuna wengi wamefunga kwa hiyo njia, wako pale nje wengi tu. Kile ambacho ningependa kusema ni hiki: Mungu awasaidie.
Naam, naam.
Si rahisi, lakini kwa Mungu, unapoomba Mungu atakutia nguvu na utafanya maamuzi yaliyo ya busara. Na maamuzi hayo ya busara utakayoyafanya, Mungu hatokuacha na Mungu atakuonekania katika kila hali.
Mhm.
Kumalizia ni hili ni ya kwamba kuna andiko ambalo kwamba tumelizoea sisi sote sana, hata tukiwa dogo tulikuwa tunalikariri.
Mm.
Naomba hilo andiko leo jioni ya leo unaponisikiliza, enda ulichunguze na uombe Mungu zaidi akufunulie ili andiko maana yake ni. Ni andiko rahisi tu, hata mtoto mdogo ukimuuliza atasema. Nafikiri hata mnaweza kuwa mnalijua. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Mm. Mm.
Nataka uangalie hiyo.
Mm. Mm.
Yaani kwa maana jinsi hiyo, hapa kuna jinsi fulani ambayo Mungu alifanya nini?
Mm. Mm. Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda. Jinsi hiyo ambayo mimi nayo labda hauijui, hata akamtuma mwanawe.
Mhm. Mm.
So hiyo jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe, ili kila amwaminie nani?
Mm. Mwanawe. Mm.
Mwanawe, asipotee bali awe na nini?
Nawe. Amen. Uzima.
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. So uzima wa milele ni kumwamini mwanawe pekee ambaye Mungu Baba alimtuma.
Eh. Uh-huh. Amen.
Amina, amina.
Ah, Pastor. Amenifurahisha.
Wapendwa, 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 tunashukuru Mungu sana.
Amenifurahisha.
Na hatungependa kuzungumza mengi, mengine tutayazungumza kesho kwenye ibada, ili kwamba sasa tuingie awamu ya pili, tumsikilize naye Pastor Chai, maana umekuja na mengi.
Mm. Ni kweli kabisa. Mm. Mm. Naam. Ah, mimi hata usiseme.
Sasa kile ambacho tunasema hivi ni ya kwamba tuungane tufanye kazi.
Mm.
Jambo kubwa ni ya kwamba tuungane tufanye kazi tukiwa na uhuru wa nini?
Okay. Mm. Okay. Kwa dhamira.
Uhuru wa dhamira.
Mm.
Kwa hivyo wapendwa watazamaji na wale ambao mnatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, ni kuwaelezea tu ya kwamba sasa maeneo ya pwani sasa yanapangiwa vizuri.
Jua vizuri kabisa.
Wale ambao mnatoka maeneo ya pwani, tunataka kupanga eneo hilo, kazi ifanyike.
Kuna watu mwanzo pastor,
Naam.
wananisumbua, wanataka kuhudumiwa.
Naam, naam. Kabisa.
Nitakueleza nje ya kamera.
Naam, naam. Baadaye. Amina.
Kuna mahali sehemu nyingi sana people wanataka kuhudumiwa.
Naam, naam. Kwa hivyo tunataka tupange kazi.
Mm.
Shujaa wa imani huyu ameungana rasmi na jeshi kuu la Mungu dunia nzima.
Amen. Amen.
Amen.
Sitasema ni Kenya, dunia mzima,
Dunia mzima.
Kabisa dunia.
maana watu wa Mungu ni wengi.
Amen.
Ili tuweke vichwa pamoja, tupangilie kazi ya wana matengenezo, na Mungu aendelee kubariki kazi yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amina. Bwana akubariki sana mtumishi.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amen ndugu Frank. Amen.
Amina. Barikiwa sana sana,
Ubarikiwe sana.
My
Yes.
karibu sana.
Yes, barikiwe sana.
brother, God bless you. God bless you.
Asante, asante sana Pastor Chai.
Amen. Mungu atusaidie.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na pengine wewe ndio utatufungia kwa ombi vile.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Aombe tu kwa jinsi hiyo, kwa sababu ya hali ya studio yetu.
Tunaomba.
Amina. Bwana abariki sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako takatifu litukuzwe. Asante jioni ya leo, kwa maana imekupendeza kwa mara nyingine kuweza kusemezana katika uwanja huu ama katika ukumbi huu. Hebu yote yenye ambayo kwamba tumeweza kusemezana, yote yenye ambayo kwamba yameweza kutoka, Baba, yakaweze kuwa mbolea, yakaweze kuwa mvuto mpya kwa roho na kwa akili na kwa wote wenye ambao wameweza kuyasikia, ili hatimaye wote waliosikia wakaweze kufanya maamuzi yaliyo bora, ili urudipo mara ya pili Kristo Yesu tukakulaki sote mawinguni, hivyo tukaende mbinguni pamoja. Kwa pamoja nasi sote, bariki wote ambao kwamba wamehusika katika jambo hili lote la kuweza kuhakikisha kwamba limefanikiwa. Watakase ndani na nje watokapo, baraka zako zikazidi kuandama. Bwana, tunapokuwa pamoja kwa ajili ya kazi yako, tunapokuita ukatuonekanie, ukaondoe vikwazo vyote, kwa jina la Yesu nimeomba tukiamini.
Amina.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen. Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Ah.
Amen.
Asante.